Movie inaanza na Messi akiwa amemchukua mtoto wake Noni akimpeleka kusuka nywele saluni, lakini Felicia akamwambia kwamba tumefunga kwa sababu leo ni birthday yangu, ndio maana tumefunga mapema na sitoweza kufanya kazi yoyote sasa hivi. Lakini Messi akamuomba sana Felicia kwamba mwanangu ana talent show kesho asubuhi, naomba umsaidie kumsuka nywele zake. Felicia akamuuliza Noni kwamba ehe, utaimba nyimbo gani? Na akasema nitaimba nyimbo inaitwa Blackbird, yani ndege mweusi. Felicia akakubali kumtengeneza nywele dogo. Na alipofika kwenye talent show, watoto wakaanza perform na ukafika muda wa Noni sasa. Noni akaimba wimbo wake wa Blackbird na majaji walifurahia sana na audience waliokuwepo pale walimshangilia sana sababu aliimba vizuri mno. Lakini Noni sasa akashika nafasi ya pili kati ya watoto wote. Watu walimshangilia, lakini mama yake hakufurahishwa hata kidogo. Kwa hasira kama kichaa akamwita mtoto wake kutoka stejini na kumwambia njoo hapa. Akaenda naye moja kwa moja mpaka kwenye gari yake. Akachukua ile awadi aliyopewa bwana, akaivunja, akaiangusha chini. Noni akaanza kulia. Mama yake akamwambia usikubali kushika nafasi yoyote zaidi ya kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Unapaswa uwe wa kwanza kwenye kila jambo. So mama yake hakutaka mtoto wake awe wa pili, alitaka awe wa kwanza kwenye kila kitu anachokifanya. Basi sini nahamia baadaye Noni akiwa mtu mzima na sasa amekuwa ni superstar. Anajulikana sana kwa nyimbo zake ambazo nyingi zao ni nyimbo za mahaba sana, na akiwa na mpenzi wake ambaye pia ni msanii, jamaa anajiita Machine Gun Kelly, na ile ngoma ilikuwa ni ngoma ya kikubwa sana kwa sababu music video yao ilikuwa na uchiuchi mwingi sana mpaka wakashinda Emmy Awards bwana kwa kuwa na video nzuri zaidi kuliko video nyingi za muziki. Na mama yake sasa ndiye meneja wake na kila muda yuko na yeye tu, anahakikisha mtoto wake yupo kwenye standard za juu wakati wote kama mama Dangote vile. Na baada ya show Noni anasign autograph kwa mafansi wake nini, anaingia kwenye limo na anza kunywa wine nini, mapombe pombe. Na aliporudi hotelini sasa, chumba cha Noni kilikuwa kinalindwa na askari polisi anayeitwa Kazi. Binti alivyoingia mle ndani akamwambia Kazi kwamba sihitaji mgeni yoyote sasa, siruhusu mtu kuingia humu ndani. Lakini muda huo mama yake akatokea na akamkuta mtoto wake amesimama nje kibarazani bwana, ghorofani hapo kumbuka, anataka kujirusha. Kazi akaenda bwana kwenda kuongea naye, lakini binti alivyoona mshikaji anasogelea akakaruka bwana, lakini jamaa akamlukia na kumdaka bwana. Kwa bahati nzuri akawa amemuokoa. Na baada ya kuokolewa pale sasa, Messi akaenda akamchukua mtoto wake na kumwambia upo sawa mwanangu, usijali. Lakini Noni alikuwa ameshtuka sana na akili yake yote ikahamia kwa huyu mshikaji, alimchukulia kama malaika ni kwa kumuokoa. Lakini muda huo akaja polisi mwingine ambaye alikuwa ni baba yake na Kazi bwana, baba yake mzazi. Yeye alikuwa ni polisi kiongozi, yani captain. Alipofika pale akaongea na Messi na kumwambia inatakiwa kesho kuwe na press conference kwa hichi kilichotokea leo kwa sababu watu wamekiona. Basi baba yake akamwambia Kazi kwamba tafadhali kesho kutakuwa kuna press conference na waandishi wa habari watakuja, unatakiwa udanganye, useme Noni aliteleza kwa sababu alikuwa amelewa sana. Usije ukathubutu ukasema alikuwa anataka kujiua kwa sababu itakuwa ni picha mbaya sana kwake. Baadaye waandishi wa habari wakafika bwana, wakaanza kuzungumza pale mambo mengi. Mama mtu akaanza kwa kusema kwamba mwanangu alilewa sana jana baada ya furaha show yake kwenda vizuri, na baada ya kulewa sana akateleza kibarazani nusura aanguke. Namshukuru polisi Kazi kwa kumdaka mtoto wangu. Lakini waandishi wa habari wakalazimisha kwamba au alitaka kujiua, familia ikagoma kucomment juu ya hili. Lakini baadaye waandishi wa habari bwana wakamfuata Kazi kinyemela na kumwambia bwana, sisi tutakupa dola 25,000, tunaomba utuambie story nzima ilikuwaje. Lakini jamaa akakataa, akasema siwezi kuchukua rushwa yenu. Oya, siku iliyofuata jamaa naye akawa famous vibaya mno. Waandishi wa habari wakaanza kumfuata kila kona, washikaji zake wa kazini wanamsifia. Lakini upande wa pili sasa, Noni na mama yake wakiwa wanaonana na producer mmoja anaitwa King. Na King bwana akawa analazimisha kuachilia album kwa sababu walishapata kiki hapo ya watu wanazungumza kwamba Noni alikuwa anataka kujiua. Sasa hiyo ni kiki kubwa sana, wakiachia album itaenda vibaya mno. Mama yake naye anamwambia tunafanyaje sasa haraka ili haya mambo yaende vizuri. Lakini jioni sasa Noni akaonana na Kazi. Kazi akamwambia unaendelea? Noni akasema mimi niko poa tu, sijui wewe. Na Noni akaomba msamaha kwamba nisamee sana kwa kufanya udanganye, nilikuwa sina namna. Asante kwa kuniokoa maisha yangu. Na Noni akamuomba naomba twende sehemu tukapate dinner pamoja. Lakini Messi akaanza kumuita mwana, hebu rudi huku. Noni akamtoroka mama yake fast mpaka airport. Wakakaa pembeni nini wanaangalia ndege zikiruka. Lakini Kazi akamwambia kwamba aise, mimi sijawahi kupanda ndege hata siku moja. Kitu ambacho Messi akamshangaa sana. Wakaendelea kupiga story pale nini. Kazi akamwambia pia, oya, unatakiwa upate mtu wa kukusaidia akili yako kwa sababu kile ulichotaka kufanya jana sio jambo zuri kabisa. Lakini baadaye Noni akasema mimi niko poa tu, wala hakuna shida yoyote. Wakati anaenda kuongea, Noni akaona ile cheki aliyopewa na paparazi bwana, mwandishi wa habari, akakasirika kwamba Maana yake unataka kuuza story yangu. Lakini Kazi akasema sijaongea chochote, mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Baadaye wakaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Noni. Na walipofika nyumbani kwa Noni, Noni moja kwa moja akataka kumkisi jamaa bwana. Lakini jamaa akarudi nyuma na kwenda kwao bwana. Akamwacha binti Solemba. Baba yake akamwambia, kijana wangu, wewe unajiandaa kuwa mwanasiasa sasa hivi na unawezekana ukapandishwa cheo kwenye nafasi yako. Ushaanza kwenda out na huyo binti, jiangalie sana kwa sababu watu wake sio wazuri. Na hapo ndo tunajua kwamba mshikaji alikuwa anataka kuwa miongoni mwa wanasiasa kwenye mji wake. Basi siku iliyofuata Noni akaja kumgongea pale na kumwambia, naomba uwe mlinzi wangu official sasa. Maana yake kwamba jamaa kila muda atakuwa anaenda kokote aliko Noni pamoja na yeye atakuwepo. Lakini moyoni jamaa alikuwa anampenda Noni na Noni pia alikuwa anampenda mshikaji vibaya. Siku moja akiwa ameenda kwenye photoshoot, mpiga picha akaanza kumwambia, nataka nikupige picha ukiwa uchi. Yaani bui. Noni alikuwa hataki, alikuwa hayuko comfortable kabisa. Akatokea mama yake akalazimisha kwamba a, hebu piga hizo picha bwana, vua hizo nguo upige picha. Baadaye ikabidi akubali tu kwa sababu si unajua bi mkubwa tena ndo meneja. Kazi hakufurahia kabisa kile kitu kwa sababu alimind kila mtu alikuwa anamlazimisha binti apige picha ambazo alikuwa hazitaki. Na baadaye alivyokaa jamaa akaanza kumcomfort na kumwambia pole aise, ninajua pressure uliyokuwa nayo. Binti akamwambia kwa kweli kuna wakati mwingine huwa ninalia sana, lakini kuna wakati mwingine naamua kukaa kimya. Watu wanavyoona ustaa sijui maarufu wanachukulia kitu kizuri sana, lakini ni kitu kigumu sana kwenye maisha kama ni mtu positive. Baadaye mazungumzo yao yakaendelea sana bwana, wakaongea mambo mengi, wakaongelea mambo ya nyimbo nini, uandishi. Lakini ilipofika kigiza bwana, binti akaanza kumnyonya mate mshikaji, akaanza kumkausha ulimi. Lakini jamaa akamwaga pale na kumwambia kwamba nina kikao cha wanasiasa huko, nabidi niende kwa ajili ya dina. Lakini Kazi akamuuliza kwamba wewe una mpenzi yule rapa na mimi itakuwaje? Binti akamwambia kwamba mimi na yeye sidhani kama tuko pamoja, hatujaachana tu kwenye mitandao kwa sababu ya status, unajua na watu nini, lakini moyoni kwangu hayupo, sio mpenzi wangu tena. Oa, jamaa akamind akaamua kusepa bwana, demu anataka kunitumia. Lakini dogo roho ikamuuma sana, akataka kumkimbilia kashinda. Walipofika kwenye party ile na wanasiasa wengine, wanasiasa wakaanza kumuuliza maswali ya kichokozi chokozi sana, si unajua wanasiasa wanataka kumtoa kwenye reli, lakini jamaa alijibu maswali yakiwa yamenyooka, hakuna swali alilojibu kiboyaboya. Usiku ule Noni alienda kupati na marafiki zake maarufu. Na ilipofika asubuhi alijilaumu sana, kwa nini mimi nafanya haya maisha? Akaamua kwenda moja kwa moja kwa boyfriend wake yule rapper yule na kumwambia, oya, kuanzia leo mimi na wewe basi, sikutaki tena, penzi limeisha. Na jamaa wala hana habari, anamwambia aka poa fresh, basi tuwe marafiki tu washikaji, au unaonaje? Lakini Kazi alipigiwa simu kwa sababu kuna mwanamke mmoja alipigwa sana na mumewe, ikabidi waende kumkamata huyu jamaa. Na walivyomaliza Kazi akampa yule mama namba yake kwamba in case huyu jamaa atamtaka kumpiga tena ampigie simu ili waje wamkamate kwa haraka zaidi. Wakati hiyo kesi inaendelea, Noni naye akatokea hapo hapo wakati jamaa yuko kukamata mtu, akamuita Kazi kwenye gari yake, baadaye wakasepa wote bwana. Lakini siku hiyo bwana, Noni akamziba macho Kazi, akamvalisha na maheadphone asijue chochote. Kumbe amemuingiza ndani ya ndege bwana, amempeleka mpaka uwanja wa ndege na kumuingiza kwenye ndege. Na baadaye hapo mwanangu jamaa akavunja yai bwana ndani ya ndege. Da, sema maisha haya. Imagine mwanangu unakula yai ndani ya ndege. Na jioni yake Noni akamchukua Kazi mpaka kwenye awards, yani BET Awards, na mbele ya watu wote na waandishi wa habari akasema kwamba Kazi ndiye mpenzi wangu mpya kuanzia sasa, naomba waandishi wa habari mjue huyu jamaa. Na siku hiyo akaenda moja kwa moja kwa ajili ya kuperform kwenye hizo awards. Sasa Mercy na Kazi wakawa wamekaa pamoja. Bi mkubwa akaanza kulopoka sasa, kwa sababu alikuwa afurahii kabisa mshikaji kuwa mpenzi na mwanae. Anamwambia wewe sio type ya mtoto wangu, achana naye haraka. Na Kazi akamwambia hata ufanyeje, siwezi kukuacha wewe na Noni peke yako, akili yako sio nzuri. Na muda wa performance ulipofika, Noni alikuwa na perform na yule rapper yule, kwa sababu alikuwa na nyimbo yao pamoja. Wakati wana perform, jamaa likataka kumfanyia mambo ya mahaba zaidi, yani jukwaani, kitu ambacho Noni alikuwa afurahii hata kidogo. Noni akamsukuma. Baada ya kumsukuma, jamaa akaongea mbele ya mashabiki kwamba mimi ndo nimeachana naye huyu mpuzi, hanifai, na akamvua Noni jacket la juu akamwacha na machupi tu. Na muda huo sasa Kazi akaenda moja kwa moja mpaka jukwaani na kwenda kumzuia jamaa, lakini rapa bwana akasema malaya tu wewe. Oya, Kazi aligeuka akamtandika bonge la ngumi mshikaji. Noni alilia sana kwa kile kitendo kilichotokea pale. Basi Kazi akamchukua Noni na kuondoka naye kwenda naye kwenye nyumba ya beach. Alipofika kule bwana, Noni akavua mawigi yote, akabaki yeye kama alivyo, ma makeup akaondoa, akabaki mtu wa kawaida. Na muda huo bwana, jamaa akawa anapasua yai kila dakika anayotaka yeye mwanangu. Kula la sana mshikaji. Basi kule kwa sababu walikuwa mbali na mji bwana, kulikuwa kuna show fulani usiku bwana, wakaenda na ilikuwa ni karaoke. Kazi akamwambia Noni aende kuimba bwana. Alivyoimba watu wakaanza kumrekodi. Akaimba wimbo wake wa kwanza kabisa ule Blackbird. Walivyoshare watu waliorekodi bwana wakashare YouTube. Ile video iliangaliwa sana sana vibaya mno. Basi asubuhi waandishi wa habari walikuwa wengi wamefika pale na Mercy, yani mama yake. Kazi akaamua waache mtu na mama yake waongee. Mama yake akamwambia video yako ya Blackbird ulio perform jana usiku imepata viewers 40,000 ndani ya lisaa limoja tu. Na hapo mama yake akamwomba msamaha sana mtoto wake, akamwambia ninatamani unisamehe. Wakawa wamesameheana bwana na kuamua kurudia maisha yao ya hapo nyuma. Baadaye Kazi akarudi bwana, na girlfriend wake akamwambia kwamba nimeamua kurudi mjini na mama. Kile kitendo kilimuumiza sana jamaa kwa sababu alimtoa mjini ili dogo apumzike. Jamaa akaamua aondoke, achane naye. Basi nikaamia wakiwa kwenye kikao cha management yake pamoja na producer, na producers wakakubali kuachia album sasa, kwamba muda umefika. Mercy amemrubuni mtoto wake na Noni naye amekubali kuachia albamu yake. Walipofika nyumbani, Noni akamwambia mbona kama unanicontrol sana kwenye kila kitu? Nilijua mambo yamebadilika, lakini kila muda unanicontrol, mpaka sasa hivi umeanza kunicontrol tena. Mama yake akakasirika na kumtia bonge la kibao rafiki. Na hapo sasa Noni akamwambia nimekufukuza kazi, wewe sio meneja wangu tena. Na akaondoka moja kwa moja na kwenda kwa Kazi. Na Kazi muda huo alikuwa anaondoka kwenda kwenye kikao cha wanasiasa bwana. Kazi akamwambia mimi na wewe hatuwezi tukawa pamoja, sikutaki, fanya maisha yako. Lakini asubuhi akapigiwa simu na yule mwanamke aliyempa namba yake. Jamaa akaenda moja kwa moja kufika nyumbani kwa yule mwanamke na kumkuta mume wake ameshika bastola anataka kumpiga Kazi bwana, lakini ikamkosa. Kazi akamlukia yule mwanaume akamtandika sana yule jamaa. Lakini upande wa pili Noni akiwa kwenye kipindi cha TV, na siku hiyo aliacha mawigi, aliacha makeup na kila kitu. Kaenda kuambia kwamba ni kweli siku ile nilitaka nijiue, lakini Kazi aliniokoa, aliokoa maisha yangu. Na sasa nimeamua kuachana na yule Noni mnayemjua. Nimeamua kuwa Noni mimi mstaarabu ninayeishi maisha ya kweli ya kwangu mimi, sio maisha ya kufosiwa na mtu. Jioni ile sasa Noni alikuwa na show bwana. Oya, Kazi kabidi naye aende moja kwa moja mpaka kwenye show ya Noni baada ya kuona interview ya Noni. Na alipokutana na Noni kwenye ngazi akamwambia nakupenda sana Noni, naomba turudiane. Lakini msaidizi wa Noni akamvuta kwa ajili ya kuingia jukwaani, akamwacha jamaa pale anachungulia pembeni. Noni akapanda pale, mashabiki wakamshangilia sana, akaanza kuperform. Akaenda kumchukua boyfriend wake ili waungane jukwaani bwana. Wakaperform pamoja, na hapo ndipo akamtangaza tena mbele za watu wote kwamba huyu ndo shemeji yenu wa taifa. Usisahau kusubscribe.